Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge amempa wiki 2 mkurugenzi wa manispaa ya Songea awe amepeleka mpango kazi wa kukamilisha ujenzi wa vibanda, miundombinu ya maji na kingo za mabasi na kuhakikisha kuwa stendi kuu ya mabasi inabaki kuwa Msamala. Kutoka Songea, Godfrey Nilahi ana taarifa zaidi.
Agizo hilo amelitoa wakati wa maadhimisho ya Siku ya Mashujaa iliyoadhimishwa kwa kufanya usafi stendi kuu ya Msamala na maeneo yote ya manispaa ya Songea, zoezi ambalo limeshirikisha vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi, ambapo amewaonya viongozi vigeugeu wanaosaliti maamuzi ya vikao ambao wanataka stendi kuu irudi mjini. Amesema hakuna kurudi nyuma.
Nimwagize mkurugenzi mkuu wangu wa wilaya kuhakikisha kwamba stendi hii inakamilika, miundombinu iliyobaki ikiwemo kujenga laini za mabasi, ikiwemo kuweka miundombinu ya maji, ikiwemo kuweka madampo kwa ajili ya kuweka uchafu na maeneo mengine. Hatuwezi kurudi nyuma, lazima tusonge mbele. Hamna kitendo kibaya katika uongozi kama vile kubadili maazimio waliofanya wenzao. Huo ni usaliti.
Aidha, amemwagiza mkuu wa wilaya ya Songea na watendaji ngazi zote kusimamia suala la usafi. Mtu yeyote atakayetupa taka ovyo akamatwe na kulipa faini ya shilingi 50,000 papo hapo.
Namwagiza mkuu wangu wa wilaya na timu yake, kama sisi tumefanya usafi hapa leo hii, nikipita nikaona uchafu, kama watu wanatumbuliwa kwa sababu ya wizi wa fedha, mimi nitakutumbua kwa sababu ya uchafu.
Wananchi wamepongeza jitihada za serikali ya awamu ya tano ya kuhakikisha kampeni ya usafi inakuwa ya kudumu.
Kwa usafi wa leo uliofanyika, kwa kweli stendi imependeza sana, yani imependeza sana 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 kupita usafi wote tunaofanya kila siku. Na pia leo sisi tumefurahi sana kuja mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kututhibitishia sisi stendi hii haitoki.
Kumekuwa na mvutano kwa baadhi ya viongozi wa manispaa, wengine wanataka stendi kuu irudishwe katikati ya mji na wengine wanataka iendelee ya Msamala, jambo ambalo wafanyabiashara wamesema litawaletea hasara kubwa kwa kuwa wamewekeza fedha zao kwa kujenga vibanda kwa gharama zao, ambapo zaidi ya shilingi milioni 500 zimetumika.
Vitega uchumi kama hiki mnafanyia nini? Nendeni Makambako mkaangalia stendi ya Makambako ikoje. Nenda Njombe stendi saizi wanajenga wapi? Inaondoka mjini inasogea pembeni. Sasa wewe hapo umesogea pembeni unarudisha tena mjini kwenye msongamano. Juzi juzi kuna lori limeingia kwenye nyumba ya mtu. Je, ukirudisha na magari tena kule mengine utakuwaje?
Nikiripoti kutoka Songea, mimi ni Geoffrey Nilahi, Channel 10.